Thumma atba'a dhalika, halafu Allah akafuatisha kwenye mtiririko wa aya hizi bidhikri arwa mathalin fil intisari lil adala. Ametaja Allah subhanahu wa ta'ala mfano mzuri sana. Arwa yani ni wonderful, kapiga mfano mzuri Allah fil intisari lil adala, kuhifadhi uadilifu, kuunusuru uadilifu. Yani uadilifu ndo iwe nembo ya jamii ya watu wastaarabu, waumini, wawe waadilifu. Sajalahu tarikh, history imesajili, history, historia ya Uislamu imesajili hiyo nusra ya uadilifu. Ala, tambueni kwamba mfano wenyewe huwa insafu rajulin yahudiyin, ni jinsi mtu Myahudi, si Muislamu, Myahudi, jinsi alivyofanyiwa insafu. Ittahama dhulman bisariqati wa idanati alladhina taamaru alayhi wa hum ahlu baitin min al-ansari fi almadinati almunawwara. Yani kuna mfano umepigwa huku chini kwenye hizi mtiririko wa aya tutakayokwenda nazo, mfano unaotupa sisi somo la uadilifu. Uadilifu huu ni kuhusu mtu Myahudi na familia ya Kikristo au Wakristo. Tutaukuta katika hizi aya huku mwisho kipande hichi tunachosoma. Kwa hiyo hapo kuna masala ya watu ambao Waislamu wanakubali Mungu mmoja, lakini wasifanye chochote kwenye dini kwa sababu ya kuogopa watawala. Mpaka muda wao wa kuishi unakwisha, wanakufa, wanaambiwa hawajafanya kheri, wamedhulumu nafsi zao, wanaishia motoni. Mengine ni masala ambayo watu wameamrishwa kwenye miji ambayo hawako huru kufanya ibada wahame, lakini kuhama kuna gharama, na kushiriki jihadi, kushirikiana na watu ambao wanapigwa vita nako kuna gharama vile vile. Kwa hiyo Allah akawapa njia ya tahadhari. Kuna mambo ya wajibu lazima yafanywe, lakini kuyafanya kwenye mazingira ya hofu yanakuwa ni shida. Kwa hiyo wakapewa njia ya wepesi kuwapunguzia hiyo shida. Inshallah hayo ndo tutakayojifunza kwenye hizi aya biidhnillahi taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma aya hizi kwa kutanguliza jina la Allah mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Innal ladhina tawaffahumul malaikatu dhalimi anfusihim, hakika ya wale watu ambao malaika wakija kuchukua roho zao, kwamba muda wa kuishi hapa umeisha, leo unatakiwa uondoke. Malaika hawa wanazichukua zile roho zao, dhalimi anfusihim, hawa watu wanakuwa wanaondoka duniani hali ya kuwa wamedhulumu nafsi zao, bimaana si Waislamu wazuri, wamejidhulumu wenyewe nafsi zao, bimaana Uislamu hawakuutendea haki. Roho zinachukuliwa na wao hawako vizuri, hawakujiandaa. Qalu, malaika watawauliza, fima kuntum, mlikutwa na mkasa gani? Mlikuwa kwenye mambo gani mpaka mnaishia hivi? Qalu, watasema kunna mustadhafina fil ardi, sisi tulikuwa ni watu tunaotawaliwa, sisi ni raia tu katika nchi hii, wakubwa wameratibu mambo yao, hatukuweza kuyakeuka, na hayo ya Mola wetu hatukuweza kuyatekeleza kwa sababu hapa hayatakiwi. Mustadhafina, sisi ni wanyonge, ni watu wa kukandamizwa tu, raia katika nchi hii. Qalu, malaika watasema, alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha. Jawabu yenu wala haitoshelezi, sababu yenu haina uzito, kwani ardhi ya Allah si ilikuwa pana, ina nafasi ya kutosha, si mngehama? Kukandamizwa kweli kuko, Na watu wanaopinga mambo ya Allah muumba kweli wapo, lakini hapa si mngehama mkahamia kwengine, lakini inakuwa ndo too late. Ushafundishwa cha kufanya, lakini unakuja fundishwa wakati sio, huna nafasi tena ya kufanya hayo, kuhama. Faulaika, basi watu hao, ma'wahum jahannam, mafikio yao huko wanakokwenda kwenye maisha yao ya akhira ni moto wa jahannam. Wasaat masira, na huo ni mwisho mbaya sana mtu kufikia huko. Tafsiri: innal ladhina tawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim, yani innal ladhina tatawaffahumul malaikatu, hakika ya wale watu ambao zinachukuliwa roho zao na malaika, wanafishwa na malaika, halu kaunihim zalimi anfusihim, hali ya kuwa wao wamedhulumu nafsi zao, biiqamati ma'al kufari, dhulma walioifanya, wameishi pamoja na makafiri, tena makafiri maadui wa dini. Wako makafiri wengine wala hawakubughudhi kwenye dini yako, unafanya uko huru kufanya ibada zako, lakini kuna makafiri wanapinga dini yako, hapa hatutaki kuona hicho, na wewe unawasikiliza, na unajua nikiwasikiliza hawa kwa sababu hawataki kukiona hichi, hichi wasichotaka wao kukiona ndo anachotaka Mola wangu akione nafanya. Sasa unamkomalia Mola wako, anasema sifanyi kwa sababu hawa mabwana wana nguvu kuliko wewe, mimi ninawaogopa hawa. Hiyo picha inafahamika eh? Wanakaa kwenye miji ya makafiri maadui wa dini, fi dari shirki, kwenye mji ambao watu wake ni washirikina. Wao wana miungu yao mingine, watafosi wewe uabudu miungu yao, uende kwa mujibu wa mila yao, ufate na kuheshimu taratibu zao. Vyote ni vibaya, Allah kavikataa, wanataka na wewe uvikatae. Ndio ile tumetoka huko nyuma, waddu lau takfuruna kama kafaru fatakununa sawaa, wanatamani lau na nyinyi nyote mkufuru muiache dini kama wao walivyokufuru wakaiacha dini, ili muwe sawa sawa, kama motoni muende motoni pamoja. Kwa hiyo kosa kubwa walilolifanya watu hawa, iqamatuhum ma'al kuffari, ni kuishi kwao na makafiri wenye kupiga vita dini. Fi dari shirki, kwenye mji ambao watu wake wanaadhimisha ushirikina. Wa tarki alhijra, wakaacha kuhama mahala hapo. Wanajua mahala si rafiki, lakini wao wakaendelea kukaa hapo hapo. Yale waliotakiwa kufanya hawakuyafanya kwa sababu hapa hayatakiwi, na wenye mji huu wana nguvu, na kuhama hawakuhama. Maamuzi yao ikawa ni kuacha dini, kuacha wajibu wao, wajibati zote hawakutekeleza, wakawatii wale ambao wanawaambia hichi hatutaki na hichi hatutaki. Wakakaa hapo. Tarakul hijrata ila daril imani, wameacha kuhama, kuhamia kwenye mji wa imani, wakabaki kwenye mji wa kufru pamoja na makafiri. Kwa hiyo malaika wakija kuchukua roho za watu hawa, hata kama wenyewe wanajiita Waislamu, se Mtume tunamkubali, dini yake ni dini ya haki, Mungu ni mmoja tu, watakuwa wanakiri hayo, lakini malaika hawawaoni na elementi za kuwajibika kwenye dini yao. Qalu, malaika watawauliza, fima kuntum, ninyi mlikuwa kwenye amali gani? Mbona mnakufa vibaya hivi? Rekodi yenu sio nzuri, hairidhishi. Fima kuntum, mlikuwa kwenye mambo gani? Kwenye amali gani? Kwenye itikadi gani? Qalu, watasema, sijui ndo kujitetea, tafuta dharura. Hao wenye kufa watajibu kuwaambia malaika, kunna mustadhafina fil ardi, sisi ni raia wa nchi hii, tulikuwa tunaishi hapa, lakini tulikuwa tunakandamizwa, sisi ni watu wanyonge tu, wa kupangiwa pangiwa, kuamrishwa amrishwa. Yani mtu anaweza kuwa mfanyakazi tu, mtumishi wa umma, bosi wake kazini ndo anayempangia nguo za kuvaa. Hatutaki uvae hivyo, tunataka uvae hivi.
Anavyotakiwa avae sivyo dini yake inavyotaka, na yeye kuvaa kama alivyoamrishwa na dini yake hawezi. Lakini na kuondoka hapo hataki, asema nitaishi vipi, nitakula nini? Akili iko kwenye kula tu. Mimi nikiacha hii kuzini, mimi nimwache bwana wangu huyu ana maisha, nitaishije? Anaendelea kuzini tu, haolewi, anazini mpaka maisha yake yote. Ndio mazingira yanayowasibu watu. Kunna mustadhafina fil ardi, sisi tulikuwa ni wanyonge katika ardhi hii, ni watu wa kupangiwa pangiwa, kuamrishwa amrishwa, raia tu. Yani maana yake wanakusudia katika utetezi wao, takulu lahumul malaikatu, malaika watawauliza wanaokuja kuchukua roho, fi ayi shay'in kuntum, nyinyi mlikuwa mko kwenye jambo gani? Kiitikadi, kimuamala na hivi, mlikuwa mko kwenye jambo gani? Min amri dinikum, kuhusiana na mambo ya dini yenu. Mbona nyie na dini mko tofauti, hamfahami, hamfanani? Ilikuwa kuwaje hapa Waislamu lakini mnakufa makafiri? Ilikuwa kuwaje hapa? Wa huwa sualu taubikhin, hili ni swali la kuwabeza, sio kwamba waulizaji hawajui, wanajua, lakini ni suala la kuwabeza kwamba nyinyi hamkuwa na maamuzi ya busara kwenye mlichokifanya, mmepoteza thamani ya uhai wenu na maisha yenu yanayowakabili huko mbele, hamkuyatayarishia chochote. Watakria, halafu ni suala la kuwatia hatiani, maana yake wao wenyewe ndo watatoa maelezo ya kuwatia hatiani. Qalu mu'tadhirin, wakiulizwa suala watajibu katika njia ya kutoa dharura, sababu iliyotufanyisha hivi ni hii, kuna mustadhafina fi ardhi Makka, sisi tulikuwa ni watu wanyonge katika ardhi hii ya Maka. Agizo limekuja hameni, na ilikuwa ni amri inayoakisi wajibu, uwajibikaji. Waliokuwa waumini kweli walifanyia kazi amri hiyo, hameni. Wengine wakabaki tu pale pale. Siku za kufa zimewafika, wanaulizwa ilikuwaje? Jawabu yao wanasema kunna mustadhafina fil ardi fi ardhi Makka, sisi tulikuwa hapa kwenye nchi ya Maka ni watu ambao hatuna maamuzi, raia tu wa kawaida, wanyonge, nchi na wenyewe na mambo ya hapa yana wenyewe. Ajizina an iqamati dini fiha, sisi tulishindwa kabisa kuipa dini haki yake kwenye ardhi hii. Ajizin, tulikuwa ni wenye kushindwa, an iqamati din, kuisimamisha dini yetu, fiha, katika mji huu. Hapa kuswali swala ya Muhammadi haitakiwi. Ina maana kama unaogopa usiswali kabisa, usionekane kuswali. Tumepita katika juzuu ya Amma, maneno ya Abu Jahali aliyomwambia Mtume, swala yako hii ajabu ajabu ya kurukuu na kusujudi sitaki nione. Allah akamwambia mtume wake, kalla, chonde chonde, la tuti'uhu, usimtii huyu kwenye maagizo kama haya. Huyo ni mkubwa katika wakubwa wa Maka. Huyo mtume mwenyewe anaambia swala yako hii hapa hatuitaki, ya ajabu ajabu ya kusimama kurukuu na kusujudi. Na Abu Jahali alimwambia mtume, la in raaituka tasnau fi'lataka hadha amami, kuanzia leo nikija nikikuona tena unaswali swala yako hii mbele yangu, la ata'anna ala unuqika hata tamuta, nitakutimba kwenye shingo mpaka ufe. Hapo umesujudi, mie nakanyaga shingo hiyo, sitaki nikuone unaswali swala kama hii. Huo ndo wasifu wa mji wa Maka na hao ndo wakubwa wake. Sasa limekuja amri, nyinyi waumini hameni. Ilikuwa lazima watekeleze amri. Hawa hawakuhama, wanapapenda kwao, wamewekeza, kuna maisha, wamekaa pale na hawawezi kutekeleza dini. Kwa hiyo wanajibu hivyo siku roho zikitolewa, kunna mustadhafina fi ardhi Makka, sisi hapa Maka ni watu wadogo, tunaongozwa, ni raia.
Ajizina an iqamati dini fiha, hatukuwa na uwezo wa kuisimamisha dini kwenye mji huu, watu wake hawaitaki kata kata hiyo dini. Qalu, malaika wanawauliza, alam takun ardullahi wasi'atan, kwani hii ardhi ya Allah sio hapa Maka tu, ardhi ya Allah kubwa. Alam takun ardullahi wasi'atan, kwani hii ardhi ya Allah si ilikuwa pana ya kutosha? Kwa nini mng'ang'anie hapa tu? Fatuhajiru fiha, si mngehama hapa mkenda mahala pengine mkiwa huru kumwabudu Mola wenu. Sasa swali liloulizwa na jawabu havisaidii kitu wakati huyu mtu ndo roho yake inachukuliwa, siku zake za kuishi duniani zimeisha. Na tunaambiwa inachukuliwa roho hali ya kuwa ni mtu kadhulumu nafsi yake, kafa vibaya, japokuwa kakiri Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wake, lakini dini yake hakuitendea haki yoyote, hakufanya kheri yoyote mpaka kafa. Yani maana yake qalat lahumul malaikatu tawbikhan, malaika watakapowajibu kwamba sisi tulikuwa ni raia na dini hapa ilikuwa hairuhusiwi, malaika na wao wanawaambia kwa kuwabeza, alaisat ardullahi wasi'atan, kwani hii ardhi ya Allah si pana mno? Sina eneo la kutosha huko nje ya Maka? Nyi mtang'ang'ania Maka tu. Fatuhajiru min daril kufri, si mlikuwa mnao uwezo na nafasi ya kuhama kwenye huu mji wa ukafiri, ila dari, kwenye mji mwingine, takdiruna fiha ala iqamati dinillahi, si mngehamia kwenye mji mwingine ambao mungekuwa huko mna uwezo wa kusimamisha dini ya Allah. Kwa nini hamkufanya hivyo? Kama faalahu man hajara ila almadina, kama wenzenu waliofanya maamuzi ya kuhama Maka wakahamia Madina, si wako huru, wanaabudu, wanafanya kazi, maisha wamepata kule. Nyinyi mpaka mmekufa hivi vibaya. Wa ila alhabasha, wenzenu wengine wamehamia Habasha, wengine wamekufa huko huko, si mngehama? Qala taala, anasema Allah mtukufu, baada ya hayo mjadala yaliyounukuu kutoka kwa wenye kufa na wanaochukua roho, Allah mwisho kamalizia aya kwa kusema qala taala bayanan lijazaihim, mwisho Allah kafungia maneno kwa kutubainishia malipo ya watu kama hawa. Watu wanaokufa hivi matokeo yao yanakuwa hivi. Faulaika ma'wahum jahannam, basi watu wanaomalizia hivi mafikio yao huko wanakokwenda, wakishaiondoka dunia huko wanakokwenda, mafikio yao ni moto wa jahannam. Wasaat masira, na huu ni mwisho mbaya sana mtu kuishia huko. Ushahangaika na maisha duniani we, na hukupata raha ya moja kwa moja. Raha ya duniani inaingiliwa kati na misukosuko ya hapa na pale. Leo unacho, kesho huna. Leo mzima, kesho unaumwa. Leo uko huru, kesho mahabusu. Leo unacheka na watu, kesho unalia. Ndo maisha ya dunia, halafu yanaisha vibaya. Sasa faulaika mauahum jahannam, watu hawa mafikio yao ni motoni. Wasaat masira, ni mwisho mbaya mtu kuishia hivyo, anaishi halafu akimaliza maisha anaenda motoni. Laisat ai, maana yake maqarruhumun naru, maisha yao ya milele ya akhira ni motoni. Wasaat maqran wa masira, haya ni maisha mabaya mno na ni mwisho mbaya mno. Thumma stathna, halafu Allah akavua, anasema wako watu watakufa vibaya, yani wako watu watakufa kama hivi kwenye mji wa ukafiri, lakini Allah atawasamehe. Istathna, amevua Allah, sio wote watakaokufa kwenye mazingira kama haya atawaadhibu. Wengine anasema anazitambua dharura zao Allah subhanahu wa ta'ala. Hao wengine ni uzembe tu basi na mapenzi ya maisha mazuri, lakini wengine dharura zao zinatambuliwa kweli. Thumma stathna ta'ala, kisha Allah akavua minhum, katika hawa watu wanokufa kwenye mji wa ukafiri, adhafata walajizina anil hijra, wale watu ambao ni dhaifu kweli. Hawa si wanasema mustadhafina, Lakini wengine hawana hiyo alama ya dhufa, unyonge. Lakini Allah anasema wako wengine wanyonge kweli, na unyonge wao ilikuwa ni kikwazo cha wao kuhama. Walajizina, na wengine walishindwa, walijaribu lakini wakashindwa nguvu. Anil hijra, ikashindikana kwao kufanya hijra. Faqala, akasema Allah, watakaokufa kwenye mji ambao waliambiwa wahame hawakutaka kuhama, atawatia motoni. Illa almustadhafina. Hawa wanasema jawabu yao, kunna mustadhafina, tulikuwa sisi ni dhaifu, wanyonge, watawaliwa. Allah anasema anawatambua mustadhafina, atawatia motoni wale ambao udhaifu wao ilikuwa ni wa kudanganya, walikuwa wanao uwezo wa kuhama hawakuhama, walikuwa wanao uwezo wa kufanya ibada hawakufanya. Illa almustadhafina, isipokuwa sitowaadhibu wale wanyonge kweli. Minarijali, katika wanaume, wanisai, na wanawake, walwildani, na watoto wadogo. La yastati'una hilatan, walijaribu lakini imeshindikana, hawakumudu uwezekano wa kuhama, hila ziliwashinda. Wala yahtaduna sabila, halafu wengine hawakuwa ni waongofu wa kujua njia, means za wao kufanya hijra. Dhamira walikuwa wanayo, ubaya wa hapa pahala wanaufahamu, ibada kwa Mola wao walifanya zilizo ndani ya uwezo wao, lakini kutekeleza agizo la kuhama kwa wao ilikuwa si rahisi. Kafafanua hivi: illa almustad'afina min arrijali wan-nisai walwildani, ai maana yake lakin man kana minhum mustad'ifan, lakini mtu ambaye katika hawa waliobaki Maka alikuwa ni mnyonge kweli, karijali wanisai walatfali, kama wengine ni wanaume wazima lakini wameshindwa kuhama, wengine wanawake na watoto wadogo. Alladhina, hawa ni wale ambao istadhafahumul mushrikuna, washirikina walikuwa wamewadhibiti kweli, yani kama mtu huru na maamuzi, lakini umekamatwa ushaekwa jela, jela unatorokaje? Pale huna namna, huna jinsi. Na wengine walikuwa hawajawekwa jela kama kwa maana ya jela, lakini kulikuwa kuna mtando, wanaangaliwa, hawaruhusiwi kutoka na nguvu hawana. Waajazu al-isar waajazu li'isarihim wa dha'fihim, walishindwa au ilishindikana kwao kwa sababu ya uzito walionao na udhaifu wao, ilishindikana kwao anil hijrati, kuhama. Wala yastati'una al-khalas, na walikuwa hawana uwezo wa kujua maarifa gani wafanye wapate kuchomoka katika mji huo. Kama walijaribu mbinu walizojaribu zikashtukiwa, wakanaswa, wakawekwa chini ya ulinzi mkali, ikawa ni vigumu kutoroka tena hapo, wakashindwa kutoka. Sasa hawa wakifa hapo inajulikana dharura yao. Wala yahtaduna tariqa, na wengine hata njia hawaijui. Tumeambiwa tutoke Maka twende Madina, mtu hajawahi kwenda hata siku moja, hajui apite wapi, njia zenyewe majangwa majangwa. Huyu itakuwa ni kujitia matatani tu, wakati nje ya mipaka kuna ulinzi. Atajaribuje jambo ambalo hana ufahamu nalo? La yahtaduna tariqa, la yahtaduna sabila, hawajui njia. Almusili lidari lhijra, njia salama zitakazowafikisha kwenye mji unaokusudiwa kuhamiwa. Hawa Allah anaojua dharura zao atawasamehe kwa sababu ya dharura zao. Wale wengine ambao wamejitia hamnazo kwa sababu tu ya kutaka maisha mazuri na urafiki na jamaa zao, hawa atawaadhibu. Walitakiwa wahame, wahamie kwenye mji wa imani, wakaongeze nguvu kule ya kuinusuru dini ya Allah. Wao wamebaki hapa pahala ambapo kuabudu hawawezi, na kuhama hawataki. Faulaika, hawa wenye dharura za kweli, asallahu an yafu anhum, hawa ndio ambao huenda Allah akawasamehe. Kafa kwenye mji wa kikafiri, lakini dharura zake zimezingatiwa, zina uzito. Faulaika, watu kama hawa wenye dharura, asallahu an yafu anhum, huenda Allah akawasamehe. Na hiyo asa sio ya bahati nasibu, ni uhakika Allah watu wenye dharura anawasamehe. Ai, maana yake laalla Allahu an yafu anhum, huenda Allah akawasamehe hawa, liannahum, kwa sababu hawa lam yatruku lhijrata ikhtiyaran, hawakuacha kuhama kwa sababu ya ridhaa ya nafsi zao, sio khiari yao kushindwa kuhama. Walikuwa wanataka kuhama, walijaribu zoezi hilo, lakini ikashindikana. Allah akakubali dharura zao. Wa kana Allahu afuwan ghafura, Allah mambo mengi huwa anayachukulia kwa uhalisia wake na Allah anasamehe. Kwa hiyo afuwan, afa anhum, afa Allahu anhum, hawa Allah anawasamehe. Liannahu afuun, kwa sababu Allah katika tabia zake, sifa zake, yeye ni mwenye kusamehe. Ghafura, alafu pia ni mwenye kusamehe pia. Alafu ni kwamba kuna mtu alistahiki adhabu akaiondoa ile adhabu, yani kasamehe kuadhibu, kaondoa. Na ghufran ni kwamba mtu alikuwa ana dhambi akasema dhambi zake nimezisamehe. Kwa hiyo yote Allah anayafanya. Afuun ghafurun. Wa kana Allahu afuwan ghafura, Allah ni mwenye kuachilia mbali yale ambayo vigezo vya kuyaachilia mbali vinakidhi, na pia anasamehe makosa ya wale ambao sababu zao za kukosea kidogo zina mashiko. Kwa hiyo kuna mkoseaji anastahiki asamehewe na kuna mkoseaji mwingine hastahiki kusamehewa. Lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, ni vya Allah vilivyoko mbinguni vyote na vya ardhini vyote. Wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu, kama mtafanya ni siri yenu yaliyomo kwenye nafsi zenu, au mkiyadhihirisha yakawa wazi mkafanya hadharani, yuhasibkum bihi llah, yote siri zenu na dhahiri zenu siku ya mwisho Allah atakuja kuzihisabu, mtazikuta kwenye matokeo. Siri zenu na dhahiri zenu zote mtakuja kuzikuta kwenye matokeo siku ya kupewa matokeo. Fayaghfiru liman yasha wa yuadhibu man yasha. Baada ya kupewa matokeo yenu, Allah atafanya maamuzi, atamsamehe yule ambaye anaona anastahiki kusamehewa na atamuadhibu yule ambaye anaona anastahiki kuadhibiwa. Kwa hiyo wako wakoseaji, mazingira ya kukosea kwao yanachukuliwa dharura, na wako wakoseaji ambao mazingira ya kukosea kwao ni ya makusudi. Kwa hiyo atawasamehe Allah anaotaka kuwasamehe, ndo kama hawa ambao wanasema dharura zao zina mashiko. Lakini hata wasamehe wale ambao wametoa dharura lakini dharura zao hazina mashiko. Kwa leo inshallah tutaishia hapo, aya hizo mbili zinatosha. Narudia tena mara moja kama dasturi yetu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal ladhina tawaffahumul malaikatu, hakika ya watu ambao wamewafisha malaika, malaika wamechukua roho zao. Dhalimi anfusihim, lakini roho zao pale zinachukuliwa, hawa watu wanakuwa wanakufa vibaya, wamedhulumu nafsi zao, wanakufa nje ya mila ya Uislamu. Qalu, malaika watawauliza, fima kuntum, vyereje nyie kufa hivi? Mmefikwa na nini? Mlikuwa na nini? Qalu, watasema hawa watu, kunna mustadhafina fil ardi, sisi tulikuwa ni wanyonge katika nchi, raia tu watawaliwa, tulipaswa kuheshimu taratibu za nchi hii. Qalu, malaika watawauliza tena, alam takuna ardullahi wasi'a, kwani hii ardhi ya Allah si ilikuwa pana, si na eneo la kutosha?
Fatuhajiru fiha, iliyowaruhusu kuhama. Kama wewe ni mnyonge, umekandamizwa hapa tu kwenye kijieneo kiduchu cha kwenu, si ungehama? Maana hapo hata hiyo dharura yako haikutetei. Ulikuwa nalo la kufanya, hukutaka kufanya, tena umeagizwa hasa uhame, hukutaka kuhama, si ungehama? Faulaika, basi watu hawa, mawahum jahannam, mafikio yao itakuwa ni motoni. Wamekufa vibaya, wamekufa makafir au wamekufa washirikina, kwa sababu mwenye kujifananisha na watu na yeye huwa ni miongoni mwao. Wasaat masira, na ni mwisho mbaya sana mtu kufa hivyo au kuishia kwenye jahannam. Illa almustadafina, isipokuwa matokeo haya wataepushwa nayo wale wanyonge ambao minarijali wanisai walwildani, kuanzia wanaume, wanawake na watoto wadogo. La yastati'una hilatan, hawakumudu mbinu za kutokea hapo mjini, ijapokuwa walijaribu wakashindwa. Wala yahtaduna sabila, na wengine wana dharura ya kwamba njia hawazijui, watatoka tokaje hapo. Faulaika asa Allahu an yafu anhum, hawa Allah huenda akawasamehe. Faulaika, hawa wenye dharura, asa Allahu an yafu anhum, huenda Allah hawa akawasamehe. Yani watu kama hawa Allah anawasamehe, dharura zao zinazingatiwa. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na Allah hajawacha kuwa ni mwenye kusamehe, afuwan ghafura. Wa kana Allahu afuwan ghafura, Allah hajaacha kuwa ni mwenye kuacha kutoa baadhi ya adhabu kwa sababu ya kuzingatia mazingira, na anasamehe dhambi za watu. Wa kana Allahu afuwan ghafura, Allah mengine anayachukulia kwa sababu ya dharura zilizopo zinazingatiwa. Ghafura, na dhambi nyingine Allah pia anazisamehe kwa kuzingatia mazingira vile vile ya wakoseaji. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim.